Kristo tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, kwa sababu ni zako na hakuna kama ye Baba na kutapatikana mwingine, bali kwa rehema zako, kwa upendo wako mwingi ambapo una kikomo. Asubuhi ya leo Baba tunakuinua, asubuhi ya leo Yesu tunakupa heshima, pia tunakupa sifa, pia tunakupa shukrani kwa sababu umetosha na hakuna kama ye Baba. Ni asante kwa sababu umetuamsha ukaona ni vizuri tuamke angali tukiwa wazima kwa wema wako. Tuungama dhambi, twaomba rehema, twaomba upendo, twaomba kibali, twaomba breakthrough. Tunapopeana neno lako twakuhitaji, uliye Mungu wa kweli, we Baba wa milele, we Mungu wa kusema na kutenda, wewe ambapo usemaye kitu na hakuna kitu ambapo umeshindwa kutenda. Wewe ulipopasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli ukapita katikati kwa uwepo wako. Asubuhi ya leo tunakuinua, asubuhi ya leo tunakupa heshima, asubuhi ya leo tunakupa utukufu, asubuhi ya leo tunakuinua Bwana uliye juu ya yote, ndani ya yote, tunakupa heshima yote, tunakupa utukufu wote, kupa shukrani zote Baba wa mbinguni wa maiti, tunakupa heshima yote Baba wa mbinguni, tunakuinua uliye juu ya yote Baba wa mbinguni, tunakuinua wewe ambapo unastahili kuinuliwa, wewe ambapo uko, wewe uliye na uzima, wewe uliye na uhai, wewe uliye na afya, ambapo ni ya wanadamu, ndio tunakuinua. Tunaposoma neno tupe ufahamu na utusaidie. Sifa ni zako kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Nataka some neno la asubuhi ya leo papo itakayetuongoza katika kusemezana. Naamini ya kwamba itakuwa ni neno ambalo ni ya baraka, tena neno ambapo ni ya kupa Mungu utukufu. Soma kitabu ambacho ni cha Kumbukumbu la Torati 10 mstari wake ni verse namba 12. Kumbukumbu la Torati 10 mlango wa 10 mstari wake ni verse namba 12, inasema hivi: Na sasa e Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako, ila kumcha Bwana Mungu wako, kwenda katika njia zake, kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Itarudia kitabu ambacho cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 mstari wake ni verse namba 12. Biblia inasema hivi: na sasa e Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako, ila kumcha Bwana Mungu wako, kwenda katika njia zake, kumpenda na kumtumikia kwa Bwana Mungu wako kwa moyo wote wote na kwa roho yote na kwa roho yako yote. Nataka kusema sana kuhusu kitu kinaitwa Bwana Mungu wa Israeli, vile alipoambia Israeli ati Bwana Mungu muumba wako anataka nini katika maisha yako, ila kumwita katika moyo wako wote na katika mawazo yako yote na katika nia yako yote. Hapa ni baada ya Mungu kuwa kwamba akiongea na Israeli akamwambia ya kwamba hakuna kitu kingine naye taka kwako, sitataka fedha, sitataka dhahabu, sitataka gari, sitataka title, sitataka shamba, sitataka mtoto, sitataka mke, sitataka mume, bali ningetaka Mungu muumba wako kwa moyo wako wote, kwa mawazo yako yote, kwa nia zako zote, kwa akili zako zote. Yaani unapenda Mungu, moyo wako unasikia kwamba kuna kitu kingine ambapo umekosa. Moyo wako unasikia kwamba hata kana kwamba unatembea, hata kana kwamba uko na pesa, hata kana kwamba uko na watoto, hata kana kwamba uko na magari, hata kana kwamba uko na utajiri wa dunia hii. Maandiko inasema vizuri, Mungu akauliza Israeli, ni nini Bwana anapenda kwako? Nini Bwana ambapo inatuma aweze kukupenda? Ila kumwita, ila kumtumainia, ila kumtumainia kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa mawazo yako yote. Ndio maana Sulemani akasema, katika njia zako zote mkiri yeye Kristo Yesu, naye atatenda. Ili mtu yule anapoamka asubuhi na Mapema anaanza kumkiri Kristo. Heri mtu yule anaamka asubuhi na mapema anaanza kupata tumaini ya Bwana. Heri mtu yule anayeamka asubuhi na mapema anaanza kufikiria Kristo yuko wapi. Heri mtu yule atakapokuwa ndani ya uongozi wake na kuanzia na Kristo Yesu na kumtumainia Bwana kwa moyo wake wote. Waweza kutumainia mama, mama akakuacha. Waweza tumainia mke, mke akakuacha. Waweza tumainia pesa, pesa zikaisha. Waweza tumainia mashamba, mashamba zikatoweka. Waweza tumainia watoto, watoto wakakuacha. Waweza tumainia bibi, bibi akaweza kuacha. Waweza tumainia maponi Bwana, Bwana akakuacha. Heri mtu huyu atakapoweka tumaini lake katika Kristo Yesu, mambo hawezi toweka, mambo hawezi kuacha. Waweza tumainia masomo ukakosa kazi, waweza tumainia masomo ikakosa kazi, waweza tumainia watoto wakakuweka blacklist, waweza tumainia girlfriend akakuweka blacklist, waweza tumainia sponsor akasahau na wewe, akafuta namba, akakuweka blacklist. Heri Mkristo yule atakayemtumainia, atakayependa Bwana, atakayependa Bwana. Ni upendo mwingi umeambiwa kwamba unapendwa, hiyo upendo ukaisha, hiyo upendo ukaisha, hiyo upendo ukaisha. Lakini heri mtu yule atakayependa Kristo Yesu, atakayependa Bwana Yesu, atakayependa Bwana Yesu, atakayependa Bwana Yesu. Papo Bwana Yesu yuko hai, yeye habadiliki. Papo Bwana Yesu yuko hai, yeye habadiliki. Papo Bwana Yesu yuko hai, upendo wake hauna kikomo, upendo wake hautoeki, upendo wake haupungui. Upendo hizi zingine zote huwa zinapungua, lakini ya Kristo Yesu huwa haipungui. Upendo za ndoa zinapungua, upendo za bibi na bwana zinapungua, upendo za watoto na wazazi zinapungua, lakini upendo wa Kristo Yesu huwa haupungui. Upendo wa Kristo Yesu huwa haupungui. Upendo wa Kristo Yesu huwa haupungui. Ndio mtu anaitwa Israeli akaambiwa kwamba apende Mungu kwa moyo wake wote, kwa mawazo wake yake yote, kwa nia yake yote, na tena amupende kwa moyo wake wote, tena kwa roho yake yote, sababu yeye hatapungua. Waweza penda mtu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, lakini upendo wake ukapungua. Heri mtu atakapoelewa kwamba ampende Kristo ambapo yabadilike, ampende Kristo ambapo ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna uhai, ndani yake kuna afya, ndani yake katika ile upendo hauna unafiki, bali ni upendo wa ajabu, ni upendo ambapo utakapokupenda hata utakapokuwa katika kaburi, hata utakapokuwa umelala, hata utakapokuwa umesaulika, hata utakapokuwa utambulikani, bado Kristo Yesu atakuwa bado anakupenda. Unajua kuna watu wanakupenda kwa sababu ya kile ulicho nacho. Yesu hakupendi kwa sababu kile ulicho nacho. Yesu anakupenda kwa sababu roho yako na mawazo yako ni takatifu, tena zimejitoa. Heri mtu yuyo, sababu Kristo Yesu atampea uzima wa milele na amuongezee taji ambapo ni taji iliyo na taji ambapo ni ya uzima wa milele. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa sababu asubuhi ya leo umesema kwamba tukupende kwa mioyo zetu zote, ukasema tukupende kwa roho zetu zote, ukasema baada ya kupenda kwa mioyo zetu zote na mawazo zetu zote, hakuna kitu kingine unayetaka kwetu ila tukupende kwa mioyo zetu zote, kwa mawazo zetu zote. Bwana wa mbinguni, tuwezeshe kukupenda kwa mioyo zetu zote, kukupenda kwa mawazo zetu zote. Tupendeze Bwana wa mbinguni. Wewe mwenyewe ndiye upendo, wewe mwenyewe ndiye upendo, wewe mwenyewe ndiye upendo. Ndani yako kuna upendo, ndani yako kuna upendo. Wewe mwenyewe ndiye ulianzia upendo, na wewe mwenyewe ndiye upendo halisi, wewe mwenyewe ndiye upendo wa ajabu, wewe mwenyewe ndiye upendo wa kweli. Baba wa mbinguni, tupendeze, Bwana wa mbinguni, tuwezeshe kukupenda kwa mioyo zetu zote, kupenda kwa roho zetu zote, kwa mawazo zetu zote, kwa nia zetu zote, ili baadaye wa maiti tukapata uzima wa milele, ukapokea heshima na utukufu. Sifa ni zako kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi wa kuamini. Amen. Jehova sema pamoja nanyi na awalinde. Thank you.